Yes, bana, karibu sana na huu ni mwendelezo wa zile podcast za Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Richard Kiza, nikukaribisha sana na siku ya leo tunaangazia katika upande mzima wa mpira wa kikapu. Marekani kupitia chama chao cha mpira wa kikapu kinachofahamika kwa jina la National Basket Association maarufu kama NBA ni moja kati ya sehemu ambazo zinafanya vizuri sana katika upande mzima wa mpira wa kikapu. That's why tunapogusia tu swala zima la basketball watu wanawaza kuhusu NBA. Of course ni kwa sababu ya hicho ambacho wamekifanya. Roots zimetengenezwa na mwisho wa siku na sasa hivi wanafanya vizuri sana. Lakini mataifa mengine nimeona Hispania ni moja kati ya mataifa ambayo nayo yanajaribu kuingia katika upande huo wa kufanya vizuri katika michuano hiyo, kwa sababu tunaona kwenye vilabu vya Barcelona na Real Madrid na vilabu vingine. Wakati huo huo pia kuna kuwaga na vilabu vya basketball vya vilabu hivyo. Mfano Real wana timu inaitwa Real Madrid Basketball, lakini pia Barcelona vile vile na timu nyingine. Lakini kwa Afrika kumekuwa kuna changamoto sana, of course. Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika kuapply mchezo huu na hata mwisho wa siku kufanya vizuri. Sasa sijajua tatizo liko wapi kubwa, lakini niko na bwana Evans Evod, unaweza kumuita Deus Vance. Ukiingia pale Instagram ukiandika Deus_Vance. Vance, kuna wachezaji wa Kiafrika ambao wametoka barani Afrika moja kwa moja wakaingia Marekani wamekonka. Achana na hawa ambao unakuta wamezaliwa Marekani, kwa sababu basketballers wengi ni weusi, lakini kuna wale ambao wametokea Afrika. Kwa mfano mimi namfahamu Joel Embiid ambaye anatokea taifa la Cameroon. Hebu Vance, tukumbushe wachezaji gani wengine ambao waliingia Marekani na kutengeneza roots zao fresh?
Kuna mtu anaitwa Hakeem Olajuwon, moja kati ya wachezaji bora kabisa ambao wamepata nafasi ya kucheza kwenye ligi kubwa ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA. Amefanya mambo yake mule, na ukimtazama Kevin Durant ni moja kati ya wachezaji wakubwa na maarufu duniani kwenye mchezo wa kikapu, ila alikuwa anamtazama Olajuwon kama role model wake, na amefanikiwa pia kumvuka kwenye listi ya wachezaji waliofunga point nyingi zaidi kwenye historia ya mchezo wa mpira wa kikapu nchini Marekani. Kuna mkongomani mwingine anaitwa Dikembe Mutombo Mpolondo Mukamba Jean Jacques wa Mutombo, moja kati ya wakongomani ambao amefanya vitu vikubwa kabisa kwenye ligi kubwa ya mpira wa kikapu nchini Marekani. Amefanya aliyoyafanya. Saizi kuna bwana mdogo ni mkongomani pia anacheza wale GSW Golden State Warriors, anaitwa Jonathan Kuminga. Anafanya vitu vikubwa na msimu amewaka kweli kweli, kocha Kerr amemwamini, anafanya vitu vikubwa. Mtu mwingine ni Joel Embiid the Process, moja kati ya wachezaji bora kabisa, alikuwa MVP wa regular season kwa msimu uliomalizika, na msimu huu pia alikuwa anaendelea kuichase tuzo ya mchezaji bora wa ligi msimu huu, ila baadhi ya vitu ambavyo vimefanya aondoke kwenye orodha hiyo kwa sababu ya sheria mpya ambazo zimekuja na sababu ya majeraha pia imemfanya amekosa ule mwendelezo ambao alikuwa nao kwenye msimu ambao umemalizika.
Okay, pamoja sana Vance, lakini sababu ni nini sasa kwa upande wa sisi Afrika kushindwa kukonka katika upande mzima basketball? Kwa sababu wenzetu wanaweza, lakini sisi sababu kubwa ni nini hasa? Kama unaweza kuziainisha pia kwa kuzifafanua itapendeza zaidi, ili yule ambaye anasikiliza sasa hivi SnS na podcast hii aweze kupata ufahamu zaidi.
Kitu cha kwanza ambacho mimi nakitazama ni eneo zima la miundombinu. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye michezo mingi ya Afrika, ila leo nitaizungumzia basketball zaidi kwa sababu ndo kitu ambacho kimetukutanisha hapa. Kwa Afrika kumekuwa na ile scarcity of facilities, tumekuwa hatuna zile quality venues, hatuna basketball courts za kutosha, hatuna youth development centers. Kwa hiyo kama hatuna miundombinu ya vitu vyote hivi kwa kwenye mazingira rafiki ya watu kuja kuicheza basketball, lazima tu basketball itaonekana kama imekufa kwa sababu hatuna mazingira mazuri ya kufanya huu mchezo. Kwa hiyo eneo zima la miundombinu naamini ni moja kati ya vitu ambavyo vinachangia basketball ya Afrika kuonekana kama imestaki. Kitu kingine ambacho nakitazama mimi kimefanya basketball ya Afrika iendelee kuwa hapa ilipo ni media coverage. Yani basket ya Afrika haijapewa nafasi hiyo kwenye vyombo vya habari, tofauti na mpira wa miguu na michezo mingine, labda riadha, kwa sababu kuna mataifa wamejipambanua kupitia baadhi ya michezo. Ukienda kwenye nchi za magharibi kule wamejipambanua zaidi kwenye mpira wa miguu. Ukija mataifa kama Ethiopia tunajua ni kwenye riadha, ukija Kenya tunajua ni kwenye riadha. Kwa hiyo basket haikupewa kipaumbele hicho hata kwenye vyombo vya habari vingi Afrika. Kwa hiyo hii imekuwa pia inachangia Kutokuonekana kwa ukubwa huu ambao inatakiwa kuonekana kama ambavyo football inaonekana. Kwa hiyo mi naamini tungekuwa tunapata time kubwa kwenye vyombo vya habari, basketball ingekuwa kidogo imesogea tofauti na hapa ambavyo tunaiona sasa hivi. Kwa hiyo hii ni kitu kingine ambacho kinachangia pia basketball ya Afrika inaendelea kustaka hapa ilipo, kwa sababu kuna wachezaji wana vipaji, kuna makocha wanajua wanapataje nafasi ya kuonekana na baadhi ya vilabu vikubwa kutoka nje ya mipaka ya Afrika kwenda Ulaya, kwenda Amerika kule kupata nafasi za kwenda kufundisha na kucheza pia. Nakumbuka ilikuwa ni kwenye miaka 2019 to 20 alikuja rais wa klabu ya Toronto Raptors Bwana Masai Ujiri, alisema kinachokwamisha pia basket ya Afrika, alitaja miundombinu, alitaja pia media coverage. Yani hivi ni vitu ambavyo vinafanya basket ya Afrika haisogei, na mimi niliungana naye 100% kwa sababu ukitaka kuangalia ligi ya mpira wa kikapu labda ya nchini Rwanda, unapata tabu kubwa sana, unaangaliaje hiyo ligi? Ukitaka kuangalia, tuzungumzie tu kwenye taifa letu, ligi ya kikapu ya taifa, unaangalia wapi? Ligi kubwa ya mpira wa kikapu kwenye taifa letu ni ligi ya Dar es Salaam. Unapata wapi nafasi ya kuitazama ligi ya Dar es Salaam? Ni changamoto. Kwa hiyo hii media coverage imekuwa inachangia pia kudhoofisha mchezo wa mpira wa kikapu kwenye eneo zima, kwenye nchi na pia kwa bara zima. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine ambacho kimechangia mchezo wa kikapu kuonekana kama umesinzia. Swala lingine ni serikali kutokusapoti mchezo wa kikapu kwa 100%. Serikali nyingi sana za Afrika hazijawekeza nguvu kubwa kwenye baadhi ya michezo, hususan basketball. Ndio maana huu mchezo unakuwa taratibu tofauti na football. Baadhi ya mataifa ya Afrika yamekuwa yanawekeza nguvu zao kwenye basketball, ila sio kwa kiasi hicho, na ndio maana sasa hivi ukitazama taifa kama Afrika Kusini unaona kuna mwanga kwenye basketball. Ukienda Rwanda unaona kuna mwanga kwenye basketball. Ukienda Senegal, ukienda Egypt, ukienda Angola, ukienda Tunisia unaona kuna mwanga kwenye basketball. Na ndio maana hata mashindano mengi ya mpira wa kikapu ya Afrika yamekuwa yanaenda kufanyika kwenye mataifa hayo, kwa sababu kidogo wao zile venue, zile codes za basketball zinapatikana na ziko kwenye kiwango kizuri ambacho FIBA wanaruhusu michezo kufanyika. Kwa hiyo naamini serikali ikitia nguvu kwenye hivi vitu tunaweza tukafika huko ambako wapenzi wa mchezo wa kikapu tunatamani kuona. Kitu kingine ambacho nakitazama ni political stability. Utulivu wa kisiasa umekuwa unachangia sana hizi biashara kuwa hapa zilipo, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya mataifa siasa zimekuwa zinawaletea mavurugu, gomvi. Kwa hiyo hata ikitokea kuna miundombinu ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya mchezo wa mpira wa kikapu, utakuta itaharibiwa kwa sababu ya vurugu ambazo zinaendelea kwenye taifa husika. Inapelekea pia wachezaji kushindwa kucheza mchezo husika kwa sababu ya mazingira ambayo yapo kwa wakati huo. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine ambacho nakiona kinapelekea pia basketball ya Afrika kuendelea kuwa hapa ilipo. Kitu kingine ambacho pia nakitazama ni low player remuneration. Malipo yamekuwa kidogo sana kwa wachezaji kwenye mpira wa kikapu Afrika. Watu hawapati kile ambacho wanakistahili, na ndio maana unaona wachezaji wengi wa Kiafrika wanakimbilia Ulaya, wanakimbilia Amerika, kwa sababu kule kidogo malipo yamekuwa rafiki na watu wanatengeneza maisha, wanafanya kila kile ambacho wanakihitaji kwa sababu malipo yamekuwa yanakidhi mahitaji yao ya kila siku, tofauti na akiwa Afrika. Kitu cha mwisho ambacho nakitazama na naangalia hizi namna ambavyo uongozi wa haya mashirikisho na hivi vyama vya mchezo wa mpira wa kikapu kwenye ngazi ya taifa mpaka bara zima la Afrika imekuwa ni changamoto pia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinachangia sisi kuendelea kustaka hapa tulipo, na basketball ya Afrika itachukua muda mwingi sana kuhakikisha inapiga hatua kama ambavyo tunaitazama NBA, tunaitazama Eurobasket. Naamini tutachukua muda mrefu sana. Na kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikawa ni big deal au kisiwe big deal. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu ukitazama nchi nyingi za Kiafrika ambazo zilitawaliwa kipindi cha ukoloni, zilitawaliwa na mataifa ambayo Basketball kwao haikuwa mchezo ambao wanaupa nguvu kubwa. Ukiangalia taifa kama Ufaransa, ukiangalia taifa kama German, taifa kama Ureno, Waingereza, ni watu ambao wao walibase sana kwenye football, na ndio maana ukitazama mataifa yamewekeza nguvu kubwa sana kwenye mpira wa miguu tofauti na basketball. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni big deal na kisiwe big deal vile vile, kwa sababu ya namna ambavyo mtu ameamua tu kutazama hicho kitu. Kwa hiyo hizi ni mimi naona ni sababu ambazo zinachangia basketball ya Afrika kuwa hapa ilipo leo.
Wow, thanks bro. Umetisha kinoma noma, na niseme ukweli kwamba nimepata nondo nyingi sana kutoka kwa Dius Vance. Unaweza kumfuata pale Instagram kwa jina la Dius underscore Vance, DIUS underscore VANCE. Unaweza kumpata pale, lakini pia unaweza ukamDM kwa ajili ya kupata nondo nyingi sana zinazohusiana na basketball. Yes, tunahitaji maendeleo. Tanzania tunajaribu jaribu, lakini unaona kama hatujaeleweka hivi. So sio Tanzania tu peke yake, bali barani Afrika kwa ujumla. Tukijaribu kuweka zile rates chini ya 10, unaweza kukuta tuko chini sana. Kwa hiyo tunahitaji kufanya vizuri. Yes, mimi naitwa Rich Kiza. Nipate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10. Kiza yenye Z mbili itakuwa imesound vizuri, lakini Simulizi na Sauti Instagram, Facebook, X, bila kusahau YouTube. Andika pale Simulizi na Sauti. Follow, like, share, subscribe na vitu vingine kama hivyo vitakuwa vimekaa vizuri zaidi. Yes. Bana, tukutane next time.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.